Zangu, hope you're well na unaendelea vizuri. So karibu sana kwenye YouTube channel yangu, na leo tunajifunza namna ya kuchoma mishikaki mizuri sana ya samaki yenye ladha. Ni rahisi sana kuandaa kwa sababu samaki ni protini ambayo ni laini, na ninaamini utafurahia sana sana sana. Sasa kabla hujaendelea, hakikisha umesubscribe kwa sababu kila wiki tunaleta recipes mpya.
Natamani uwe wa kwanza kuona notification na kufungua na kujifunza. So hapa tunaanza kutengeneza mishikaki yetu ya samaki. Tuna samaki aina ya sangara minofu, yani ambaye hana mifupa, na nitaanza kwa kumkata vipande kama cubes ama boxi kwa ajili ya kutengeneza shape nzuri ya mishikaki. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa samaki wako wote mpaka umalize upate vile vipande vidogo vidogo kwa ajili ya mishikaki. Baada ya kumaliza utamweka kwenye bakuli vizuri, hakikisha hana maji maji, unaweza ukatumia kitchen towel kumkausha, na tutatumia viungo vizuri sana. Vyangu nimepata kutoka Naki Foods, ana viungo vizuri mno mno mno. Utachukua chumvi utaweka cumin ama binzari nyembamba pamoja na pilipili manga na manjano kijiko kimoja cha chai, na kisha tutaweza ka cooking paste ambayo nimewaonyesha hapa namna kuitengeneza. Shuka video kidogo hapo chini ama kwenye description box nitakuwekea linki kwenda kwenye hiyo cooking paste, na wewe ujifunze huo unatengeneza nyumbani unakuwa nayo. Baada ya kuandaa kama hivyo, basi nitachanganya vizuri samaki wangu na nihakikisha amekoti kila kipande kimeingia viungo. Nitaongeza mafuta kidogo, nimetumia olive oil, tumia tu mafuta yoyote, na kisha nitakamulia limao limoja likubwa, na ni kwa sababu nataka mishikaki yangu iwe na ladha ile ya uchachu wa limao, kaugwadu katamu. Baada ya kukamulia, nitaendelea tena kuchanganya vizuri, nihakikishe kila mnofu umepata spices, limao na kila kitu. Teka pembeni kama kwa dakika 10 hivi. Muda huo nitaanza ku preheat griller yangu. Unaweza ukatumia air fryer, unaweza ukatumia oven, unaweza ukatumia mkaa, vyovyote ambavyo wewe uko comfortable na kile kitu ulicho nacho. Wakati griller ikiendelea kupata moto, baada ya dakika 10 nitachukua vijiti vya mishikaki na nitaanza kuassemble mishikaki yangu. Nitakuwa naweka minofu miwili na kisha naweka kipande cha limao katikati like so, na kwa tu nimekikunja. Unaweza ukaweka mboga mboga katikati kama vile carrots, kitunguu, hoho, ama unaweza tu pack mishikaki yako kama ilivyo yenyewe bila kuweka mboga mboga nyingine zozote. So this is my style. Ukipenda your style nyingine, that's very okay. Wewe tu utakavyotaka. Baada ya kuweka mishikaki yako vizuri hivyo, utahakikisha umeweka yote mpaka umemaliza na unaipanga sehemu safi, and then tukimaliza tutaendelea na process nyingine. Mishikaki yako nikimaliza itakuwa inaonekana hivi. Nilipata mishikaki mitano, ningekuwa naweka mitatu mitatu ningeweza kupata mishikaki mpaka saba. Ningeweka naweka miwili miwili ningeweza nikapata 10. Nitachukua mafuta na kuspray juu yake. Kama huna hiyo spray bottle, basi unaweza kuchukua tu ka brush ukabrush mafuta juu ya mishikaki yako. Na hapa griller yangu imepata moto vizuri, kwa hiyo nitaipanga mishikaki yangu vizuri and then nitafunika na nitaichoma kwa dakika 10 tu. Hii griller slash air fryer yangu ina moto mkali na ina grill kwa haraka, kwa hiyo ni best for me. Baada ya kama dakika 7 hivi nilifungua nikaspray tena mafuta. Baada ya dakika 3 mishikaki yangu ilikuwa imekauka vizuri, imeiva vizuri, very juicy, tender and super super yummy. Ina ladha nzuri ya kalimao fulani hivi, ladha ya spices, afu ni laini. Honestly, the last time nilikula mishikaki ya samaki ni Rwanda 2018 na nilipenda sana. I promised myself kuwa naitengeneza. Hope you enjoy. Bye.